Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Tarehe 19 ya mwezi wa 8 ni tarehe inaweza ikawa siku zifanane au zisifanane, lakini ni tarehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Shamte, yani unaweza kumuita baba yake Diamond au baba yake mlezi kwa sasa hivi Diamond, kwa sababu huyo ndiye aliyemuoa mama yake, ndiye wanaishi naye na wanaishi harari kabisa, wanandoa, yani wamefunga ndoa na huyo baba yake mlezi ambaye anajulikana kwa jina la Shamte. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo kidogo mtandaoni ni kuhusiana na posti ambayo ameitoa msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumposti huyo baba yake wa sasa hivi au wa kambo. Ameweza kuandika kitu ambacho kimeibua mjadala mkubwa sana katika baadhi ya mashabiki zake. Akaandika hivi, na nukuu kama jinsi alivyoweza kuandika, akasema: Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu wenye mafanikio, afya na furaha tele dadi. Sasa kitu ambacho kimeibua mjadala, akamwekea na hashtag, akamtagi hapo, akaandika I am Rari Jones. Lakini sasa kitu cha ajabu sana ni kuita daddy. Hilo ndo limeweza kuleta mjadala mkubwa sana na kuleta hisia tofauti kwa baadhi ya mashabiki zake ambao wapo wamemfollow au wamekuwa wafuasi wake katika ukurasa huo wa Instagram. Kitu ambacho kimeibua mjadala sana ni kuhusiana na hicho alichokiandika kwamba daddy. Sasa daddy, kwa nini ameita daddy? Anajua yeye mwenyewe, kwa sababu wengi tunajua kwamba daddy ni mtu mmoja tu duniani, hawawezi kuwa wawili au watatu. Daddy au baba hawawezi kuwa wawili au watatu, kwa sababu ni mmoja tu ambaye anaweza kazaa na mwanamke, hawawezi kuwa wawili watatu, kwa sababu wengine hao unaweza kawaita wajomba, baba wadogo, vitu kama hivyo. Sasa kitu hicho kimekuwa na mjadala mkubwa katika baadhi ya watu wameweza kucomment tofauti na kutokana na hisia zao. Huyu ni Kelvin underscore Mlokole ameandika, amecheka kwanza, alafu ameweka vialama vya emoji hapo vya kucheka sana, alafu akaandika ngoja kidogo kwanza, nimesoma vibaya ama ni kweli? Akahoji daddy like seriously? Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika huyo Kelvin Mlokole. Sasa kuna wengine wakasema, huyu anaitwa Popobu 9, na hiyo ndo heshima, hata Biblia inasema mume wa mama yako ni baba yako. Hayo ni maoni na mitazamo ya watu tofauti ambao wameweza kuandika hivyo kwenye ukurasa huo wa ukurasa wa Instagram ya Diamond katika kupitia hiyo post aliyoweka. Kuna watu wengine wameandika matusi kabisa, kitu ambacho siwezi kukisoma, lakini ni ukipitia hiyo peji unaweza kaelewa nini ambacho kinazungumziwa mtazamaji. Binafsi sina la kusema kwa sababu hisia za mtu zinaongozwa na yeye mwenyewe, haziwezi kuongozwa na mtu mwingine, na ndio maana mtu mwingine akapenda kitu fulani lakini mwingine asipende. Lakini kikubwa ni siku ya ni kumbukumbu, ni tarehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Shamte. Basi unaweza kumpongeza kwa chochote, au na wewe unaweza ukatoa mtazamo wako kuhusiana na hiyo post ambayo ameposti msanii Diamond akaandika daddy. Unazungumziaje kuhusu hiyo posti na kuandika daddy? Yuko sahihi au hayuko sahihi? Mimi binafsi na nikasema na kusikiliza wewe, unaweza ukatoa maoni yako hapo mtazamaji. Mimi siwezi kumjaji mtu kwa sababu vile anavyotazama yeye inaweza ikawa kiki na vitu vingine kama hivyo. Ulikuwa na mimi Amsadati, nikuage kwa kusema bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.